Cha Bwana. Hiki kibali kinakuja kwa sababu there is a divine visitation of the Lord upon your life. A supernatural manifestation becomes inevitable when Christ is around you. Christ is here. So supernatural manifestation is inevitable. Where Christ is, the presence of the Lord is there. Mahali uwepo wa Bwana uko, kumaanisha kwamba anything to do with supernatural that is called the divine is made manifest. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapatana?
Mm.
A supernatural manifestation becomes inevitable when Christ is around you. And when Christ is around you, wickedness must disappear. Wickedness will not be part of you. When there is a divine visitation of the Lord, His favor becomes your portion. And if His favor is your portion, then this shows that everything that He accepts, chochote ambacho anaachilia out of this favor, it shall be accepted. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And if it is accepted, this shows that you, because this favor is locating you, it shows that you are accepted. Bwana Juma, when you are at workplace, when the favor of God is upon you, you shall do your work and it shall become splendid. When clients go, when they come back, wapate hata uko off, unaulizwa ako wapi yule kijana? Kwa sababu you are not just doing like other people. The favor of God is upon you. Whatever that you do, it is blessed, splendid, glorious. Since you have been accepted, whatever that you do becomes accepted. That is divine. Si ati vitu vyovyote tu ambavyo ni vya uovu, hapana. Chochote ambacho it is godly, if you do it, it shall be accepted. By the way, huwezi fanya kitu kibaya kama uko katika ajenda ya Mungu, ama uko katika mapenzi yake, ama uko katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm summarizing with this, that when God accepts you, everything else accepts you. Then this shows that you expect surprises. Expect to be surprised. By the way, when we talk about surprise, hello, tukiongea kuhusu surprise inamaanisha haukutarajia. John, hautarajiagi surprise, si ni kweli?
Mm.
Eh? Ni kitu kinafanyika pa, unashangaa, he, unaenda aje? Sikutarajia. Ni kwa nini? Kwa sababu Bwana anaachilia hiyo surprise juu yako. Unapokea simu kwa mtu ambaye hauna namba yake, mtu mlijuana naye kitambo, hata namba yako ni kutafuta, ametafuta, ameamrishwa, amekosa maana, amebeba package yako, anafaa kuachilia kwako. Unaulizwa, John, uko wapi? Ninakuhitaji. Bwana, mimi niko, unatakaje? Uko wapi bwana? Huyu mtu anaongea hivyo kwa hasira ama kwa ukali, kwa sababu anajua vile anafeel. Pasipo kuachilia hana amani. Na kuna watu hapa, they're going to encounter that surprise. Walisema haitawezekana, inawezekana. Kama Mungu alifufua huyu kijana kutoka kwa kifo, akaachilia uhai ndani mwake, kumaanisha kwamba chochote ambacho kinaonekana kimekufa katika maisha yako, Bwana ana breathe his life and is going to be active and alive. Iwe ni Ile mwilini mwako, iwe katika hali ya kijamii, uhai wa Bwana unapoingia mahali pale, chochote ambacho kimekufa lazima kipotee. Expect a surprise. Expect a surprise.
Amen.
Pokea hii yako. Expect a surprise.
Amen.
Hello, expect a surprise.
Amen.
Hallelujah. The favor has been released. Expect that surprise upon your life. Hata mimi vile nahubiria that message ina sink kusink. Ninaamini hata wiki hii nitapokea simu ambazo sikuwa natarajia. Contract ambazo sikuwa natarajia zitakuja. Kwa nini? Surprise. Bwana uko wapi? Niko hapa. Na kuhitaji haraka sana. And it's a done deal. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May it be your portion in Jesus' name.
Amen.
Receive it. It is your portion in Jesus' name.
Amen.
Pokea, hiyo ni sehemu yako katika jina la Yesu.
Amen.
And you shall come with a testimony.
Amen.
Because the Lord has visited you divinely in the name of Jesus.
Amen.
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 Let's be on our feet in the name of the Lord. Tusimame.